Tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Siaya kuweza kuangalia juhudi za kupambana na kukabiliana na ufisadi.
Kumekuwa na hali ya kunyosheana kidole katika serikali ya juu kuhusu ufisadi, suala la njaa likiwa kwa sasa limegonga vichwa vya habari. Viongozi katika eneo la Nyanza wamejipata pabaya, kwani inakisiwa kuwa maeneo gatuzi wanamotoka kuna ufisadi wa kupindukia. Leonard Oriaro ambaye ni mwanakamati wa kamati ya uratibu wa bajeti katika bunge la gatuzi la Siaya amesema viongozi kutoka eneo hili ni kelele tu, ila hali hakuna kinachoendelea katika maeneo yao. Kwa mujibu wake, ikilinganishwa na maeneo gatuzi mengine, wakazi wa Siaya wameambulia patupu miaka 6 baada ya ugatuzi.
There is nothing that is happening in Luo Nyanza in terms of the utilization of the devolved funds and alongside the programs based on devolved functions. I want to challenge our MPs that the time is now.
Mabunge ya magatuzi nchini wana majukumu ya kuwa makachero ya serikali gatuzi na kuhakikisha kwamba huduma imeweza kutolewa katika maeneo hayo.
The Auditor General has confirmed over 270 million is out for projects that are never to be found. These are some of the things we were saying. And our MPs in the Agora, in the funeral Agora, or in any other Agora, they lecture us as to support the governor with these programs. We did say no, and now the Auditor General is confirming. The issue of ghost workers. Siaya is spending almost 300 million.
Kutakuwa na mabadiliko katika vita hivi. Yaani, viongozi kutoka eneo la Nyanza watabadilisha mkondo kutoka katika serikali ya juu na kukemea ufisadi unaokisiwa kuwa nyumbani. Ni muda tu.